Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Dodoma ambapo serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI imesema itawachukulia hatua wakurugenzi watendaji wa halmashauri nchini watakaoripotiwa kutolipa au kuchelewesha posho za mwezi kwa watendaji wa kata. Taarifa ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu akizungumza na wanahabari imeongeza kuwa malipo ya posho za mwezi kwa madiwani yanatakiwa kufanyika moja kwa moja kwenye akaunti zao kabla au ifikapo tarehe 25 ya kila mwezi.
Kwa sababu tunaanza utekelezaji wa bajeti mpya, kwamba ninawataka wakurugenzi wa halmashauri yote kuhakikisha kwamba wanakamilisha kwa haraka kupeleka akaunti namba za waheshimiwa madiwani ambao sasa watalipwa moja kwa moja na serikali kuu katika zile halmashauri 168 kwenye posho zao zile za kila mwezi. Ila halmashauri 16 zitaendelea kulipa posho za kila mwezi za madiwani kupitia mapato yao ya ndani. Na halmashauri hizi ni zile ambazo zinapata mapato ya zaidi ya bilioni 5 kwa mwaka. Ni pamoja na manispaa ya Kinondoni watalipa wenyewe, Temeke wataendelea kuwalipa madiwani wao, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam zamani ilikuwa Ilala wataendelea kuwalipa madiwani wao, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, Kigamboni, samani, halmashauri ya manispaa ya Kigamboni, halmashauri ya manispaa ya Ubungo, halmashauri ya jiji la Arusha, halmashauri ya jiji la Mwanza, halmashauri ya jiji la Mbeya, manispaa ya Moshi, manispaa ya Kahama, Morogoro manispaa, halmashauri ya jiji la Dodoma, halmashauri ya jiji la Tanga, halmashauri ya mji wa Geita, manispaa ya Ilemela pamoja na halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Kwa hizi halmashauri 16 kuanzia mwezi huu wa 7 wao wataendelea, hizi halmashauri 16 wao wataendelea kuwalipa posho za kila mwezi madiwani kupitia mapato yao ya ndani, lakini halmashauri nyingine 168 watalipwa kupitia serikali kuu. Sasa mnaweza mkaniuliza, hizi hela ambazo walikuwa wanalipa zinaenda kufanya nini? Wengi walikuwa wanashindwa kuwalipa madiwani kwa sababu ya makusanyo yao madogo. Lakini pia tumeelekeza kwamba, na waziri wa fedha alielekeza, huu mzigo ambao tumeuchukua wa kulipa posho za mwezi za madiwani moja kwa moja serikali kuu, zikalipe posho kwa watendaji wa kata kila mwezi posho 100,000. Kwa hiyo pia ninazielekeza halmashauri kuhakikisha wanawalipa watendaji wa kata posho ya 100,000 kila mwezi kupitia kwenye akaunti zao na sio kupitia mkononi, moja kwa moja kupitia kwenye akaunti zao ifikapo au kabla ya tarehe 25 ya kila mwezi. Maana wasije wakaona sasa tumechukuliwa mzigo hizi fedha za kwenda kula. Hapana. 100,000 wawalipe watendaji kata kila mwezi kupitia akaunti zao. Na hapa nisisitize, tutachukua hatua kali kwa mkurugenzi yoyote wa halmashauri ambaye ataripotiwa kutolipa au kuchelewesha fedha hizi za posho za kila mwezi za watendaji wa kata.